Karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo, na leo tupo na gazeti ya Mwanahabari pamoja na gazeti la Wamachinga. Tukianza na gazeti ya Mwanahabari katika kurasa yake wa mbele kabisa, habari kubwa kabisa inasema Rais Samia ateta na wawekezaji Marekani, afanya mkutano na wafanyabiashara wakubwa kuvutia kuwekeza nchini. Wadau Tanzania wampongeza kwa kasi yake kubwa ya kuleta maendeleo. Majaliwa aendelea kuimarisha nidhamu kwa watumishi. Chadema yatangaza kuanza mikutano ya hadhara. Kasekenya awapa siku 30 TBA kukamilisha nyumba ya jaji Shinyanga. Utendaji wa bandari nchini wazidi kupaa. Hizi ni habari katika kurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanahabari. Tukienda katika gazeti la Machinga, habari kubwa kabisa inasema Rais Samia aendelea kuupiga mwingi Marekani. Sekta biashara neema inakuja. Afanya kikao kizito na wafanyabiashara nguli nchini humo kuhusiana na sekta ya uwekezaji nchini Tanzania. Dr. Nchemba aomba machinga watulie, zoezi la EFD mashine limesimama. Majaliwa afunda watumishi Mlele. Hizi ni habari katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Wamachinga. Tuhamie katika kurasa ya nyuma gazeti la Wamachinga pamoja na Mwanahabari. Tunaanza na gazeti la Mwanahabari, kurasa wake wa nyuma unasema Nabi akomaa kutafuta mbadala wa Faisal Salum. Ufaransa yaicharaza Morocco bao 2-0. Tiba zonki za Miquissone kuongeza nguvu Simba Sport Club. Hizi ni habari katika kurasa wa nyuma gazeti la Mwanahabari. Tukienda katika gazeti la Machinga ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa inasema Simba yatishia kumrudisha Luis Miquissone. Ufaransa yaipiga Morocco bao 2-0. Harmonize, msanii ambaye hatanunua tiketi kwenye show yangu asinisemeshe. Hizi ni habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Machinga pamoja na gazeti la Mwanahabari. Na tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo. Usisahau kulike, kukomenti na kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @MwanahabariDigital. Jina langu ni Melisela Sevelini, nikutakie asubuhi njema.